Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTVTanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe mwingi. PTV, hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
E bwana, baada ya Harmonize kuachia kionjo cha ngoma yake ikilenga kwamba anataka kuwa mchepuko wa Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto alizungumza jana kwamba ameona hiyo nyimbo ama kionjo cha Harmonize kwamba anatamani Harmonize mwenyewe awe mchepuko kwa nani? Kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ameona nyimbo bwana, unazungumziaje?
Kwa hiyo kwangu mimi sio mbaya. Mwisho wa siku Mobetto katupigia promo. Haja mind. Sawa bana, angeimba mtu mwingine pale kwa Mobetto. Mobetto ningemtoka povu huyo. Mwanawe yule. Na si fresh tu. Figa unajua zile? Figa unajua mafiga matatu lingine lazima likae pending. Kama tulivyokuambia akirudi kati akishateswa akishatendwa sisi tunamchukua.
Wewe Mobetto akiachwa kwa Konde Gang moja kwa moja.
Moja kwa moja. Nishakwambia mara mwisho. Iko hivyo hivyo. Na ndio maana hata Mobetto ameshare story na ameongea vizuri kabisa. Hajatoa kitu chochote kibaya. Au ametoa kitu gani kibaya?
Naona kuna watu wengi sana mnauliza kuhusu masuala ya nyimbo, sijui masuala sijui ya kutungiwa nyimbo, sijui kuchukua nini, sijui nyimbo. Nyimbo. Nyimbo nilisikia. Nyimbo nilisikia kama nyinyi mlivyosikia ndugu zanguni. And mimi mwenyewe nimeiona tu kwa Insta. Yaani ni kama nyinyi mlivyoona, ni kama nyinyi vitu vinavyoendelea mnavyoviona na mimi nimeviona hivyo hivyo tu. Kwa hiyo sina cha kuelezea kwa sababu nipo tu kama nyinyi, kama hivyo.
Kaongea kwa furaha iko happen. Yaani anapenda kwamba yes mwanangu kaniimbia goma. Ala, wewe kuna mwanamke gani asipenda kusifiwa? Wewe vipi babu? Alafu msanii wenyewe ndo Harmonize anakusifia. Ka? Wewe vipi babu?
Ni bahati hiyo.
Kamsogeza Hamisa mbele.
Niga Saidi.
Demu mwenyewe kaelewa show za Harmonize. Anajua yes kweli huyu Mnyamwezi. Kaniimbia demu afu nipo kwenye mahusiano. Katokea kwenye ukweli, kaongea ukweli.
Hebu ngoja kwanza. Kwa mfano wewe meneja Ding'ano. Meneja Ding'ano nadhani hapo ulipo una shemeji yangu, yani mke wako uko naye, halafu mimi natokea huko nilikotoka naanza kumwimbia mke wako wimbo kwamba nataka niwe Niga Saidi.
Fresh tu. Kwani ukimwimbia mwimbo ndo mkeo?
Kwamba niwe mchepuko wa
Wewe usitoka umeimba? Sio mkeo. Mimi ndo nalala naye, mimi ndo naamka naye. Na mimi ndo nachat naye yule.
Sasa mimi ndo
umejifurahisha tu kinafsi kwa sababu hata ngoma single again kwa nini amemwimbia nani? Kila mtu ni moja kuimbiwa yeye tu. Au sio bana? Kuna nyimbo nyingi tu. Au sio bana? Mtaje. Amemwimbia Kajala lakini mtaje kwa kila mtu inaenda. Kwa hizo ni ngoma tu music au sio bana? Na uzuri wake msanii siku anaamka iko fresh anamwimbia mtu good tu. Sio mbaya.
Inaonekana Kevin hapendi.
Kevin nani bana? Hapendi yeye nani? Yeye ana hela sasa. Kevin nani? Ana hela yule?
Kevin
ana mipango yule. Kwanza Mobetto sema ndio hivyo tusitake kuongea sana.
Kevin pumziko jipya la Mobetto.
Akisha toka tutamchukua sisi moja kwa moja ngang tunamweka ndani. Ndio mtaona kopi bora iko wapi. Kwa hiyo wewe umeona kuna kopi pale.
Pale Kevin hamna kitu.
Pale Mobetto anachukua maokoto tu apita hivi. Mobetto mwenyewe mtoto mjini yule. Mjanja. Hataka hela.
Okay. Kwa hiyo Mobetto maokoto tu pale.
Wewe sasa hivi kila kitu maokoto babu. Hata mwanamke uliyemuoa bila maokoto huwezi kuoa, si ndio? Kwa hiyo hela. Huwezi kumfuga ndani bila kula hela. Hivyo yani, kwa kila kitu pesa. Ndio maisha mjini yanaenda sawa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto maacha chume chume kula, akirudi hapa kajipanga iko safi.
Kwa hiyo bila maokoto huwezi kuwa na mwanamke.
Sasa yule angekuwa na Mobetto. Hela. Alichomdanganya toja hela, lakini maokoto anataka hela. Mobetto anataka hela. Kwa hiyo hela ndio kila kitu. Na sisi tunapenda Mobetto atulie pale, apige hela, akirudi hapa awe tajiri.
Niliona pale Hamisa Mobetto alizungumza kwamba mpenzi wangu amekula, amekula tena. Nakwambia amekula halafu akala.
Na anaupiga mwingi. Safi tu, macho upige mwingi. Ila kilomita 100 zipo kwa Harmonize.
Anasema kwamba nimempikia amekula halafu akala tena.
Tunakuja kumalizia sio udambu udambu tunapita hivi. Sisi tunakuja kuoa moja kwa moja. Sasa tuchezee. Na sisi akija ndoa.
Kwa hiyo ngoja kwanza, Harmonize huenda akaja kufunga ndoa kabisa na bibie huyu.
Ndio tunamsubiria.
Kwa hiyo mnasubiri aachike.
Adui muombe njaa.
Lakini Mobeto anasema kwamba yeye hayuko tayari kabisa kuachika. Mobeto anasema ameingia mzima mzima kwa mshikaji Kevin.
Ye Mungu. Mungu ndiye anapanga yote.
Kwa hiyo Mungu ndo anapanga.
Mungu ndiye anapanga kila kitu.
Sasa Mobeto ndo muhusika sasa, ndio mwanamke ambaye amezama kwa Kevin.
Maokoto.
Nadhani Kevin anajisikiaje anapokuwa anasikia
Ajisikie nini bwana, ndo anasikia furaha tu. Aongee achike. Wewe vipi? Akikoroma tu dogo kwa anakuja huko.
Kevin ameshaondoka hapa mjini, hayupo, yuko kwao.
Muda iko kwao huko Nigeria.
Kwa hiyo sasa hizi Mobeto yuko town hapa peke yake.
Sasa nini kinachoendelea?
Niga Saidi yupo.
Mbona unaelewa? Mimi kwa kujifunga data. Sio kwake hapa. Kala raha akaondoka.
Na
Kamwacha hapa hapa. Akimwacha hapa mwisho wa siku kwa tunapita na side nigga.
Harmonize anasema kwamba wiki ijayo ndo ataachia video kabisa ama audio ya hiyo ngoma ya Niga Saidi.
Of course. Tunategemea hicho kitu, Mungu akipenda. Uzima tu.
Mambo ni moto Labda Harmonize ikitokea kweli akawa Niga Saidi kwa Mobeto, afanye jambo gani zaidi ambalo huenda likawa likashangaza watu?
Sana. Kama anavyoongea mwenyewe, aupige mwingi tu.
Konde Boy. Na Harmonize anasema kwamba mwaka huu anaweza akaoa kabisa, kafunga na ndoa.
Na safari anaonga V8 range ashachoka.
Ati nini?
Anaonga V8 safari.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize atahonga V8.
Macho ya panzi.
Panzi.
Afu inaandikwa jina la mlembo huyo kama kawaida yetu. Mobeto.
Kwa hiyo sasa hivi huenda Mobeto akaja kuandikwa kwenye V8.
Ndio tunachotegemea sasa hivi. Macho kwanza ale ujana. Au sio basi tunapenda mtu ale ujana usiku wanakuja mzigoni.
Okay.
Juzi kati hapa wewe mara mwisho ulipiga interview na Doto Magari eh? Ulimuuliza swali, Harmonize unamjua? Simjui. Simjui, nani huyo? Simjui. Sasa alikwambia hivyo. Sasa hivi ukimuuliza anakwambia ah, huyo mtoto mwacheni sasa hivi. Hiyo ndo dunia tunaitegemea. Hii Tanzania ndo msanii tunayemtegemea tupeleke mziki Ulaya. Hajaongea interview ya mwisho.
Doto Magari.
Na mkienda kumuuliza pale bana, Ruangwa nani katisha? Doto Magari kasemaje? Kwamba aliyevunja show record ni Rayvanny. Hao wengine wameingia tu kama kwa force kitu fulani. Fact. Kaongea vizuri yule mzee. Alikuwa anajizima data tu. Anajua mziki mzuri uko wapi.
Okay.
Yeah. Na ndio maana sasa hivi wote wa Harmonize ambao walikuwa wanamtukana, marafiki zake wanamsifia kwa sababu anachokifanya watu hawakutegemea.
Waliokuwa wanamtukana Harmonize.
Akina Pimbi. Walikuwa wanamtukana. Akina Mwijaku sasa hivi mudi mjengoni anaoga mpaka sasa hivi. Hajaondoka toka ile siku mpaka leo yuko pale.
DC.
Umeelewa? Akina Baba Levo sasa hivi kimya. Dogo anachokifanya wao oya, oya wanasifia. Ndio tunachokitaka vitu kama vile. Msanii wenu kashapepea. Twendeni huku tuvushe mziki boda.
Ngoja kwanza. Diamond anasema kwamba yeye hajawa msanii wa anasema sasa take two nirudie hapa. Diamond anasema kwamba hajawa msanii bahati mbaya.
Na wewe PTV haujawa mwandishi wa PTV bahati mbaya. Na mimi Ding'ano mzee wa kunyoosha sijawa hapa kibahati mbaya. Kila mmoja kwa nguvu za Allah, sio yeye.
Bwana, unafikiri mchezo wewe? Au nyama ni mwingi unafikiri. Bwana, PTV Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka kuangalia habari za wasanii mbalimbali. Ukitaka kuangalia habari yani udambwe mwingi. PTV hakuna mpinzani wewe. Tayari imeisha hiyo. Kwisha. Kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.